Falillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ard rabbil alamin wa lahul kibriya'u fi samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama taf'alu min khairi ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulul albab. Amma ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza kubakia tena na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia tumebakiwa na rasilimali. Nikizungumza rasilimali watu wa dunia hushituka, maana unapotaja rasilimali watu wa dunia husema ni nini? Migodi hiyo ya dhahabu. Unaposema rasilimali watu wanasema ni nini hiyo? Mikarafuu hiyo. Unaposema rasilimali watu wanasema ni nini? Viwanda vya pombe. Unaposema rasilimali watu hushituka, wakaona ndizo ambazo zitawasaidia kuendesha maendeleo yao katika maisha yao. Kwa hiyo unapotaja rasilimali watu wanageuka. Rasilimali ipi? Tembo hao. Unapotaja rasilimali kila mmoja anavuta kwa mujibu wa hali aliyonayo katika nchi yake ambayo inaendesha uchumi katika nchi hiyo. Kwa hiyo sisi kwenye upande wetu wa kiimani tunapotaja rasilimali kwetu sisi ni zile neema ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha, zile ndio rasilimali zetu sisi. Tukishindwa kutambua kama hizo ndo rasilimali kwetu sisi, tukabakiwa rasilimali yetu ni migodi, mikarafuu, basi ikabidi neema zingine ambazo Mwenyezi Mungu kaziweka ndizo za haki hasa kuzitambua kwamba ni rasilimali, sio zile za kubunibuni tu magofu ya zamani yakaitwa rasilimali, majumba watu wakayatembelea, haya ndiyo rasilimali, wakaacha kutambua kwamba kila neema hiyo ni rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawajalia waja wake. Hapo basi, ili rasilimali hiyo tuweze kuitunza, tutaitunza vipi rasilimali hiyo? Rasilimali hiyo inatakiwa kutunzwa kwa kushukuriwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, na kama mtanishukuru basi nitawazidishieni rasilimali, mtaona zinaenea tu, mtaona neema ya Mwenyezi Mungu iliyoenea kabisa. Wala in kafartum inna adhabi la shadidi, na kama mtakuwa nyinyi ni wenye kukufuru neema zangu, rasilimali niliyokupeni, basi mujue moja kwa moja adhabu zangu zitakuwa kali. Mwenyezi Mungu anatupa onyo na anatueleza hayo, lakini bado tumelala. Na ukitaka kuhesabu hizo neema ambazo ndiyo rasilimali kwetu sisi, bila neema hatufanyi chochote sisi. Kama Mwenyezi Mungu atatunyima neema, basi hakuna lolote litakalokuwa. Na tukae vikao na vya kukaa na tuambizane ya kuambizana, kama Mwenyezi Mungu atafunga neema zake zisitufikie tena, si lazima afunge zote, aweze kufunga neema moja tu katika aloziteremsha katika ulimwengu, basi matatizo tutamtafuta nani wa kutusaidia? Kwa sababu Mwenyezi Mungu neema zake zimeenea. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mnataka kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu, hizo neema kabisa kamwe hamtaweza kuzihisabu. Hiyo ndo tuchukulie kwamba ndiyo rasilimali Mwenyezi Mungu ametuwekea. Sasa rasilimali hizo zinazidiana, maana ninazitaja kirasilimali kwa sababu leo watu wamewekwa hivyo kirasilimali kinini, ili waweze kuelewa nini hasa rasilimali. Ukitaja rasilimali, kwa maana hicho kitu kina thamani katika maisha yake mtu, kinaweza kumwendeshea maisha yake, na sisi tunaendeshwa maisha yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametugawia neema, na hizi neema mbalimbali, na ndio maana ukakuta hakuna neema iliyokuwa haina hasadi na hakuna neema ambayo haina mtihani. Kwa hiyo unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye neema kaweka mambo mawili, ndiyo balaa lilokuweko hapo, na watu wanashindwa kujua. Kila akipata neema yeye huona kwamba mimi ndo nimeneemeka, ndo mie mie, hakuna mwingine, lakini hakuna neema ambayo itakuwa haina mtihani.
Ukipewa neema ya ilmu kwamba ndiyo rasilimali ya ilmu umepewa, basi jua una mtihani. Una mtihani gani? Wewe kuitoa ile ilmu utaitoa? Je, unaposomesha watu wakiwa hawafahamu utawatukana? Amfahamu nyinyi kila mkisomeshwa, kwani wewe ulifahamu siku moja? Sasa hapo inakuwa mtihani. Kwa hiyo kila mmoja anayo neema yake aliyoneemeshwa, na hujiona mjanja kwa wakati wa ule neema alivyoneemeshwa. Lakini tujue kwamba kama tunataka kushinda katika neema hizo, kwanza ni kushukuru. La pili vile vile, ukipewa neema mtake msamaha sana Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu la tatu, katika kumtaka msamaha, muombe Mwenyezi Mungu ile neema isije ikakuondokea. Isije ikakuondokea. Kwa nini idumu tu kwako? Hapana, ili uonekane kama unaomba dua neema isiondoke kwako, uitumie kama ipasavyo, usiwe mchoyo kwa wengine. Kama umepewa neema ya mali, basi kama umepewa neema ya mali, hakikisha ile mali unaitoa kama Mwenyezi Mungu anavyotaka. Usiwe mchoyo wala usiwagombe watu kwa sababu ya mali yako. Ukafika muda ukaambia watu, nini nyinyi hamtaki kufanya kazi, nyinyi hamjui biashara, nyinyi hamkusoma, nyinyi mnaniona mimi sasa hivi ninavyong'ara mwenzenu, nyinyi mko wapi? Nyinyi mtabakia kuwa duni hivyo hivyo, nyinyi mtakufa kwa vidumu vya maji nyinyi. Namna hiyo unakuwa wewe unazungumza vitu hata havieleweki. Sasa namna hiyo lazima watu wakae wafikiri neema kinamna gani inaweza ikashukuriwa, na mtu akipewa neema ajue kwamba amepewa mtihani. Kwa hiyo ikiwa una cheo, hiyo ni neema, ujue kwamba kinamna gani watu utawaongoza, hukuwaongoza anavyotaka Allah. Jua katika huo mtihani ushaanza kukushinda na utapambana na Mwenyezi Mungu. Kwa nini umeitumia neema yake vibaya? Hata kama utaona vyeo vinazidi tu, madaraka yanazidi tu, unaona raha, pengine unaona ukienda huku unaitwa wewe bwana mkubwa, ukienda huku unaitwa bwana mkubwa, ukifika pale watu wanakuita tajiri, ukifika pale wewe bwana tajiri fulani, mambo vipi bwana, salama, unaona raha. Lakini kama hukutumia neema hiyo ipasavyo, basi ujue kwa maana utakuwa na masala kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu itakuwa hiyo neema itakuja geuka. Mwenyezi Mungu huja akageuza neema yake mwenyewe mtu aliyoneemeshwa ikawa ndani yake mnaingizwa adhabu. La in kafartum inna adhabi la shadid, na kama mtanikufuru katika neema mlizopewa, hamkutaka kushukuru, basi mjue kwamba adhabu itakuwa ni kali. Na ndiyo maana unamkuta mtu sasa ana mapesa yake, anapewa maradhi, ashughulike na maradhi. Watu wanakwenda Baitul Haram, nyumba tukufu kuhiji, yeye anakwenda India akarudi na mapesa yake, anakwenda India akarudi, hawahi kufika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iliyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiweka kwa kila mja aliyejaliwa neema ambazo kamneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ana uwezo wa kwenda huko katika maishani mwake, asikose katika maishani mwake mara moja kwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Baitul Haram. Sasa mtu anashindwa kwenda, haendi, imekuwa sasa anashughulika kwenda India na kurudi, na anaambiwa utakuwa unakuja kila mwaka mara tatu. Hebu fikiria, mtu huyo ana mabilioni ya pesa, kashindwa kwenda huko. Sasa Mwenyezi Mungu anamsukumiza kwengine, na magonjwa hana matumaini kama atapoa, ana wasiwasi, anaambiwa bwana, kwa matatizo yako hivi sasa naona kila ukija ndio yanazidi. La in shakartum la azidanakum, na kama mtanishukuru nitakuwazidishieni. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, na kama mtanikufuru kwa hakika. Kwa maana hapo zinazozungumzwa ni neema. Ukiibisha neema, ukikataa kuhusu habari ya neema kuishukuru na hukuweza kuitumia vizuri anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ungoje adhabu. Hakuna chengine chochote, ngoja adhabu ndani ya neema hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia adhabu, hakutakuwa tena na baraka. Lakini kama mtu ataishukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwekea baraka na ataona Mwenyezi Mungu Fungulia milango ya kheri. Matajiri wangapi walipojikita katika utoaji wa mali wanakuta mali zao zinakuwa salama, hawana wasiwasi, na Mwenyezi Mungu anawajalia na afya zao zinakuwa salama na mambo yao yanakwenda salama. Wakulima wangapi waliokuwa wakilima halafu wakawa wanatoa zaka ya mazao? Maana watu wameghafilika kabisa, wanafikiria hakuna zaka ya mazao. Mazao lazima yatolewe zaka, na watu wamesalimika baada ya kutoa zaka ya mazao, wakafata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakujitosheleza wao wakaeka na masto. Hapana, walijua store nzuri iko kwa Allah. Ukiweka store kwa Allah, huko ndo umeweka store. Kwa hapa tu store ambazo zitaingia panya ndani yake na mabuku, hiyo si store. Huko kwa Allah ndiko kunako store. Kwa hiyo watu wakaamua kutoa vyakula vyao kwa ajili ya Allah, wakaamua kutoa wanyama wao kwa wale ambao wenye mifugo, wakaamua kutoa wanyama wao kwa ajili ya watu kwamba waweze kuneemeka na neema aliyoneemeshwa yeye. Lakini leo wapi watu wanajikushanyia mali tu. Je, usifanye kitambi noma? Utafanya kitambi noma, uzue sasa, twendeni mazoezi sasa, uzue sasa, tutakwenda mazoezi, maana sasa watu wananenepa vibaya. Utanenepaje wewe mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutie mtihani kiasi hicho? Hebu kaa ufikiri mauti, utizame kama utanenepa kiasi hicho. Tukupe mazoezi kwenye imani, kaa ufikiri mauti, halafu chukua example wazungu wanasema, au fanya kazi moja ambayo itakupelekea wewe na mimi kukumbuka haraka. Kuna mcha Mungu mmoja, kwa vile alijiona yuko mbali, dunia imemkokota, alijichimbia shimo mfano wa kaburi, halafu akachukua na ubao, yuko peke yake ndani ya nyumba yake, halafu akajilaza kama maiti vile, kalala ubavu wa kulia, halafu akauchukua ubao akauvuta akajifunika. Alikaa kidogo tu kuhisi lile joto la chini ardhi, aliurembea ubao akaufukua, balagani, akili ilimkaa sawa. Sasa je, sisi kwa nini kama mazoezi tutafute mazoezi ya aina mbalimbali? Si kama labda tunasema kufanya mazoezi ni haramu. Sisi tunatakiwa tuwe wana mazoezi, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akavifanya viungo vyetu vikawa viko katika hali ya kimazoezi. Peleleza mtu ambaye atakayeswali kwa vizuri swala zake akawa anajitahidi, huyu ni mtu ambaye mwili wake ushaingia mazoezi, inakuwa kuinama na kuinuka kwake yeye hakuna tabu, mikono yote unakuta laini. Na mtu akiwa haswali basi inakuwa balaa. Hata yule maiti ambaye utakwenda kumuosha, anaoshwa anakuwa kagangamaa viungo. Huyu tariku sala ana balaa sana, mguu mara unakuta umesongomana hivi, umeekti kama vile anavyocheza mpira. Sasa kuunyoosha pana kazi, lakini mtu ambaye ni mtu wa ibada anakuwa ni mtu ambaye katulia kabisa, viungo vyake vinakuwa havina tabu. Ukimpeleka hivi anakubali, ukimwinamisha hivi anainama. Lakini jitu likiwa hataki hata kumsujudia Mola wake, la la la, watafanyishwa mazoezi wale ambao wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanyisha mazoezi watu siku hiyo ya hukumu. Wataambiwa watu msujudieni Allah au rukuni. Watakapoambiwa rukuni, watashindwa kurukui, wao watashindwa, watapata tabu, migongo yao itakuwa imesimama hivi, watashindwa kufanya jambo hilo ambalo Mwenyezi Mungu kaamrisha kwao. Itakuwa kuna kazi, lakini wale ambao walokuwa ni rahisi hawana tabu, wanamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena watu ambao walokuwa wako karibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaposomewa aya, Allahu Akbar Subhanahu wa Ta'ala, wanaposomewa aya, wa idha tutla alaihim ayatu rahmanu, wa idha tutla alaihim ayatu rahmanu, na pale wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiona kwamba kuna sehemu ambayo waporomoke na kusujudi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa idha tutla alaihim ayatu rahmanu kharu sujadan wa bukia, wanakuwa moja kwa moja wanaporomoka na kusujudu, na huku wakiwa wanalia.
Subhanallah. Leo mtu analia kwa kumkosa mwanamke, ana miadi naye kamkosa, kachukuliwa na mwingine, anasema bwana demu yule kaniua sana bwana, analia machozi yanamtoka tiriri. Kitu gani? Demu bwana yule nilifoli pale. Kumbe kweli ulifoli ukawa foolish, ulifoli ukawa foolish. Hukuwa kufoli tu peke yake. Hii ndo hali sasa hivi mazingira. Mwingine analia ng'ombe wake kafa. Ng'ombe wangu bwana, dume lilikuwa linatoa maziwa ile. Lile dume bwana lilikuwa watu wana husda kama nini, lakini ukimtizama yeye ndiye mwenye husda, kuswali hataki. Hajamfanyia husda Allah huyu, hajamfanyia husda Allah. Ilikuwa wa kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tumekata hukumu, hakuna tena wa kuabudiwa. Mtu analia kwa ng'ombe wake, anamwabudia ng'ombe wake. Sasa hakuna tena wa kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kama zamani alikuweko. Hii watu wanashuhudiwa kwamba walikuwa wameganda katika miungu mengine, kwa hiyo anaambiwa hayuko tena mwingine wa kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wazee wawili mwafanyie ihsani, kwa maana na wao hawataki kuabudiwa. Leo kuna watu wanaabudu baba zao, kuna watu wanaabudu mama zao. Anachosema mama yake basi bora yuko tayari kuliko anachosema Mungu. Anachosema baba yake yuko tayari kuliko anachosema Allah. Mimi baba yangu kashasema bwana kapata tabu babangu, we babako kapata tabu. Allah muangalie alivyoumba mbingu, akaumba ardhi, akaumba wote waliokuweko ulimwenguni, wote tunavyovijua na tusivyovijua, vyote hivyo kaumba Allah. Je, inakuwaje ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu? Hali hiyo nimeanza kwa kasi makusudi kwa sababu nafsi kuna mambo yanapenda sana na wala haikuweza kutunukiwa nafsi mambo hayo. Sasa nataka kuyazungumza zawadi tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwenye nafsi. Zawadi tatu. Sikilize kwa makini. Ukitaja zawadi watu wanafikiri gari, maana watu tuko hivyo tu. Ukitaja zawadi anafikiri bwana zawadi mahela. Ukitaja zawadi wewe ukizungumza vitu hawakuelewi. Watu wa dunia wana lugha zao na watu wa akhera wana lugha zao. Watu wa akhera wapo duniani na watu wa duniani vile vile wapo duniani, na watu wa akhera wako hapa hapa duniani. Ina maana dunia imebeba watu wote. Watu wa dunia wako hapa hapa duniani na watu wa akhera wako hapa hapa duniani, bado wapo. Wengine ndio washatangulia, lakini wengine wapo. Ndio hivyo hivyo, na sisi tutakwenda huko huko. Si kila anokwenda akhera kwamba ndio mtu wa akhera, anakwenda hana budi tu, kwani kila anokwenda Pemba Mpemba. Sasa hiyo ndo kazi. Kila anokwenda bara mtu wa bara, kila anokwenda Uchina mtu wa China, kila anokwenda Japani mtu wa Japani. Na mifano iko hapa hapa. Si kila anokufa kenda akhera kwamba ndo mtu wa akhera. Anaweza akawa kenda akhera lakini akawa si mtu wa akhera, mtu wa duniani, na ndo hapo atakapolia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akagawa, bal tuthiruna alhayata dunya, nyewe mmeathirika zaidi na maisha haya ya dunia, nyewe mmeathirika na haya maisha ya dunia. Kwa hiyo huyu aliathirika na maisha ya dunia, hata akifa kenda akhera, huyu anakwenda na dunia yake. Sasa akimwelekea Mwenyezi Mungu kule ana dunia, na wakati huku Mungu kashasema sitaki muathirike na maisha ya dunia, unakwenda nayo huko maisha yako ya dunia, utajua kwa nini.